Wanalima sana kuliko kipato. Kwa hiyo wanajitahidi sana, hawapati njaa ovyo ovyo, lakini njaa inatokana na hali ya majanga tu ya kawaida haya kama ukame na nini na nini. Lakini mwaka ukiwa mzuri, mvua ikija vizuri, hawapati shida ya chakula kwa sababu wanalima maeneo makubwa sana kiasi hadi ile hasara inajifidia.
Na uwaga wanauzia wapi mazao yao?
Kuna watu walanguzi wa kawaida wananunua humu nyumbani
Mawakala wale.
mawakala wale wanachukua sijui na mashirika sijui na watu matajiri wananunua hapa hapo, wanasafirisha. Wananunua kwa kweli ni kwenye nyumba nyumba tu, hakuna mahali pa kuuzia. Hapo kuna watu wao matajiri ndio wanapeleka kwenye masoko, lakini wananunua kwa watu. Hata leo hapa, hata sasa hivi wapo wananunua tu hapo.
Hapa pana mashirika gani yanafanya kazi na kijiji? Mashirika ya maendeleo. Unaona kuna hili mfano, hili lipo au halipo?
Hii ipo kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watoto lishe kwenye kwaya vikundi alivyovikuta vimeundwa kwa ajili ya uimbaji kwenye kanisa, yeye naye akapata nafasi kwa sababu ya mkusanyiko wao ule, akaona ni faida kwamba kuwakutanisha.
Lipo. Lishe endelevu kwa ajili ya watoto. Ah. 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 Sawa.
Maana akasema kuunda vikundi tu kuwakutanisha, akaona hawezi. Akaenda kwenye vikundi ambavyo vipo vinakutana, akaenda toa elimu
Kwa hiyo tuite kwaya. Eh.
Ya kiboko.
pale, na ndio akavihitaji juzi.
Ndio, kwa hiyo kuna kwaya mbili ambazo zimeunda kikundi.
Kuna kwaya kama kuna kwaya hapa kanisa Anglikana, kuna kwaya kama nne, vikundi navyo vinne.
Ah, kanisa gani?
Anglikana.
Ah, vyote Anglikana.
Anglikana.
Kijiji kina madhehebu mangapi?
Kijiji kina madhehebu matatu:
Anglikana.
Anglikana, Waislamu, Waroma, ndio hayo.
Miti.
Mahudhurio ya hapa wanafika kama wangapi kwenye kijiji, yani mkutano wa kawaida wa kijijini, watu wangapi wanahudhuria?
Mkutano wa kawaida kwa kweli, yani kuanzia 100 wanafika. Iwapo wanachelewa, unaweza ukaanza na mkutano na watu 60, 50, lakini mwisho wa mkutano wanafika watu mpaka 100.
Mm. Mm. Mm.
Unavyojua watu tu hawafiki kwa wakati, lakini wanafika, lakini hawaji kwa wakati, ila mnaweza yaani kuanzia 50 kwa sababu tumewazoea.
Wanakuja taratibu.
Na huwa mnatumia mbinu gani kuwaita kuja kwenye mikutano?
Huwa tunatangaza na spika kama mkutano kesho jioni, tunatangaza, tunapiga spika. Yaani ukitangaza watu wanakuja bila shida.
Muda gani mzuri mnatumiaga kwa ajili ya mikutano?
Ni mchana, ni kuanzia saa 7, kwa sababu ni baada ya chakula.
Aha.
Kwa sababu ukiweka asubuhi watakusumbua, mbona watu kwanza watakaa mpaka saa 5 wataanza kuja hapo, utakuwa una chakula cha kuwapa.
Baada ya chakula. Eh.
Watafanya watu wale wanakuja kwenye mkutano.